Niita Musa. Mimi kweli nikaamka ni usiku eti saa 8 brother. Kumwangalia hivi nikakuta wamesimama watatu wameshika mapanga isi. Ndipo wakaanza kunikata. Kanikata panga mbili kichwani, nikakosa nguvu, wakanifunga mkono.
Na mtazamaji wa Kiswahili TV, tumefika hapa katika hospitali ya wilaya ya Meru hapa hapa jijini Arusha, na kubwa zaidi iliyotuleta hapa ni kuhusiana na tukio la kijana anayefahamika kwa jina la Musa kufanyiwa vitendo vya ukatili kwa kukatwakatwa na mapanga na mwajiri wake aliyemwajiri tangu mwaka jana 2023. Na kikubwa zaidi kilichotufikisha hapa ni kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, lakini pia si yeye, kuzungumza na ndugu wanaomuuguza, lakini pia kuzungumza na viongozi katika hospitali hii ya wilaya ya Meru hapa hapa jijini Arusha. Mimi naitwa Simon, hii hapa ni Kiswahili TV. Naomba uambatane na mimi mwanzo hadi mwisho kufahamu chanzo ni nini mpaka tukio hili kutokea, lakini pia maoni ya wazazi, ndugu, lakini pia maoni ya madaktari na manesi waliompokea yalikuwa ni yapi. Twende pamoja. Habari kaka,
Salama brother.
unaendeleaje?
Mguu bado nauma.
Hali ya majeraha kwa ujumla yote?
Sana sana mguu na hapa kichwani. Bado nasikia maumivu.
Na hapo hospitali umekuwepo kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Leo natimiza siku ya 8 leo.
Sawa, wengi wanakutazama kupitia Kiswahili TV lakini hawafahamu shida kubwa ilianza ni wapi. Lakini kabla ya kuendelea, ungetujulisha kwanza unaitwa nani?
Naitwa Musa Israeli Kingu
Una umri gani?
na umri wa miaka 24.
Na mazingira ulipokuwa unakaa ni mtaa gani hapa Arusha?
Nilikuwa nakaa Maji ya Chai.
Ni nyumbani kabisa au ni sehemu ipi?
Hapana, nilikuwa nafanya tu kazi hapo Maji ya Chai, nyumbani ni Singida.
Okay, ulikuwa unafanya kazi gani hapo Maji ya Chai?
Wanafanya kazi ya kukatia ng'ombe majani.
Mtazamaji anatamani kufahamu ni kipi ambacho kimesababisha mpaka umekuwepo hapo hospitali,
Mpaka nipo hapo hospitali, kuna bwana mmoja ambaye ni bosi wangu. Alinivamia siku ya Jumamosi usiku, akanikata mapanga. Ya
na chanzo kikubwa unachohisi kilikuwa ni nini mpaka akakuvamia na kufanya tukio hilo?
chanzo ni madai, namdai tu hela yangu. Hela yangu namdai ya miezi 6. Kwa nilivyomwomba hela yangu akaniletea noma. Kwanza kabla ya kunikata hii mguu, alinipeleka kwanza kituoni pale Usa. Nikakaa pale Usa siku 5, ndipo akanipeleka Kisongo.
We alikupeleka kwa shida ipi kubwa?
Shida ni hiyo hiyo, namdai tu hela yangu.
Kwa nini unamdai halafu yeye ndo anakupeleka labda kituoni?
Sijajua kwa sababu alivyonipeleka pale kituoni, kanifungulia kesi ya wizi kwamba nimemuibia vitu vyake. Na mimi sijamuibia kitu hata kimoja. Lakini nilishangaa tu nimeambiwa nimemuibia, ndipo nikawekwa pale kituoni. Basi
Na kukaa pale kituoni umekaa kwa muda gani, na aliyekutolea dhamana labda kutoka ni nani?
pale kituoni Usa nimekaa siku 5. Nilipokaa siku 5 akanichukua askari wakanipeleka kule mahakamani. Mahakamani nikaenda nikasomewa hiyo shtaka langu kwamba nimeiba. Hakimu akaniuliza kweli au si kweli, nikamwambia si kweli. Ndipo nikapigwa tarehe nikapelekwa Kisongo.
Mwajiri wako yeye alisema umemwibia nini?
Mwajiri wangu yeye alisema nimemwibia mabati 15, makochi 18, nimemwibia singboard na vitu vingine kadhaa kama mameza. Ya, ndio hivyo.
Na mpaka kunafikia huko na hiyo hatua ya kupelekana polisi, wewe ulikuwa bado ni mwajiri wake?
Nilikuwa bado mwajiri wake.
Na siku hiyo ya tukio mpaka la kutokea tukio kama hili ilikuwaje?
Siku ya tukio amenikuta tu kitandani nimelala brother. Kaniita vizuri, jina langu si ananijua. Kaniita Musa. Mimi kweli nikaamka, ni usiku eti saa 8 brother. Nikaamka kumwangalia hivi nikakuta wamesimama watatu wameshika mapanga isi. Ndipo wakaanza kunikata. Kanikata panga mbili kichwani, nikakosa nguvu. Wakanifunga mkono nyuma huku, wakaanza kunishambulia.
Unafika stage ya kukata mapanga, wao lengo lao kubwa lilikuwa ni lipi haswa? Yaani kwamba umewaharibia kazi zao au ndio bado walikuwa wanasimama na kwamba wewe umewaibia vitu vyao?
Na licha ya hivyo kwanza, yani alikuwa ananikata huku anatoka nje anapiga yowe kwamba mimi ni mwizi tayari pale nilipo yani. Anaita kwamba watu njooni jamani, mwizi, mwizi. Na mimi sijaiba brother, nashangaa.
Yaani ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 8 usiku yani, saa 8 usiku.
Na hao waliokuja nao unawafahamu labda?
Watu waliokuja pale
Waliokuja nao yeye na kuanza kukufanyia vile.
ni mtoto wake. Mmoja mtoto wake, mwingine ni mzee tu anafanyaga kazi kwake pale. Ya.
Baada ya hilo tukio na yeye alivyokuwa anafanya lile tukio, anatoka nje anapiga kelele za mwizi na akimaanisha wewe ndio mwizi. Baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo mimi mara mwisho nimesikia tu kwamba nataka nimuue, ngoja nikachukue kiberiti. Baada ya hapo sijaelewa sasa kilichoendelea. Maana nimejikuta tu nimetupwa shambani. Nimezunguka kwenye saa 9 hivi siku ya Jumapili. Ya
Saa 9 kesho yake jioni au?
saa 9 yani Jumapili mchana hiyo. Tukio limefanyika Jumamosi usiku saa 8. Ya.
Hebu turudi nyuma kidogo, umesema wewe ulikuwa unamdai pesa za miezi kadhaa kwa ajili ya mshahara wako. Ilikuwa ni kuanzia mwezi gani mpaka mwezi gani?
Nimeanza kufanya kazi mwezi wa 7 2023. Niko pale kwa ule mzee nafanya kazi. Nimefanya kazi miezi hiyo 6, ilivyofika mwezi wa 12 nikamwomba hela. Kaniambia sasa hivi bado sina hela, nivumilie kidogo. Nikamwambia basi sawa. Hiyo nyumba ambayo amenikuta sasa hadi akanikata, alinipa kwamba utaishi hapa kama kijana wangu. Ndo nikawa naishi kwenye ile nyumba. Nikaishi mwezi wa kwanza, wa pili. Na hivyo sio kana kwamba eti naishi sifanyi kazi. Bado ananipa kazi zake nafanya. Ila aliniambia wewe jitegemee. Mimi kweli nikajitegemea pale, akawa ananipa kazi, ananilipa hela. Sio kana kwamba eti ananilipa, ananiambia utajumlisha kwenye mshahara wako.
Na mshahara wako kwa mwezi ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Alipwa 50,000. 50,000.
Na kuanzia ule mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 ambao ni mshahara ulikuwa unadai, ilikuwa unalipwa labda baada ya miezi 5 au miezi 6 ndo unalipwa, wanajumlisha, au ulikuwa unalipwa kila baada ya mwisho wa mwezi?
Yeye alisema kwamba wewe siku ukitaka kuondoka mimi nakupa hela zako zote.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi ila unafahamu kwa muda fulani nitaondoka.
Kwa muda fulani nitalipa hela yangu yote, nitaondoka.
Na yeye mpaka sasa hivi yupo wapi?
Kwa sasa hivi sijajua brother, kwa sababu toka nimepata haya majeruhi sijajua yani kiujumla, toka nimepata haya majeruhi mimi si nimeletwa huku sijaonana naye kabisa.
Na kikubwa zaidi sasa wewe ambacho unakidai kutoka kwake ni nini?
Mimi nadai tu hela yangu. Hela yangu tu anipe basi. Hivyo tu. Sina shida naye. Mimi akinipa hela yangu mimi naondoka zangu, naenda hata nyumbani brother.
Na Singida ndo umesema ni sehemu ambayo ni nyumbani, ndipo ulipozaliwa, ndipo ulipokulia pia.
Yeah.
Ni nyumbani huko.
Na nyumbani unaishi na nani?
Nyumbani mimi nilikuwa naishi na mjomba.
Okay, labda baba, mama.
Blaza, mama sina tena. Baba simjui.
Kwa hiyo utakapokuja kupata haki yako utaendelea na kazi au utarudi nyumbani?
Hapana, naenda nyumbani blaza. Naenda nyumbani natafuta kazi mahali pengine.
Kwani kwa upande wa familia, labda kwa upande wa baba yako na mama yako, mlizaliwa watoto wangapi?
Na mimi ndo wa kwanza. Na wadogo zangu kama 7 hivi.
Na wote wako wapi sasa hivi?
Wote wapo kwa ndugu zangu tu.
Sawa, kwa upande mwingine nani anaosimamia matibabu mpaka sasa hivi?
Nipo na mzee wangu hapa.
Na yeye ndo anagharamikia kila kitu kinachoendelea hapa?
Ya. Ametoka nyumbani Singida amekuja hapa.
Sawa, tungependa pia kutoka kwako ushauri ambao unawashauri vijana pia wanaokutazama, wanaokusikiliza, ushauri wako ni upi? Kwa sababu kuna vijana wengi wanatoka kwenye mikoa tofauti tofauti wanaenda mkoa mwingine kwa ajili ya kutafuta maisha.
Blaza, mimi naona hapo yani bora hata yani wakisikia tu kwamba mtu anawaambia njoo ufanye kazi kwangu, wasiende kabisa. Maana nadhani naona mateso kama anayopata kama hapo. Mabosi hawafai. Bora tu wabaki nyumbani kwao, wafanye kazi za nyumbani. Basi
Sisi tunaomba tukuache uendelee kupumzika hapa.
haina neno blaza.
Mbele yako unaowatazama ni supervisor, lakini pia tupo na nesi wa wodi ambayo kijana Musa alifikishwa hapa kwa ajili ya matibabu. Tuko nao hapa, tunatamania kufahamu machache kutoka kwao baada ya tukio hili kuwafikia mikononi mwao. Nesi, habari?
Salama.
Habari za kazi?
Salama kabisa.
Tungependa kufahamu kwanza kwa jina na nafasi yako uliopo hapa hospitali.
Ndio, kwa jina naitwa Minza Samuel Kisabo, ni muuguzi na kwa leo ni supervisor wa hospitali. Ndio.
Kwa kila linaloingia hapa, kila taarifa zinazoingia hapa, ni matumaini yangu wewe ndo wa kwanza kulipokea, si ndio?
Ndio.
Okay, baada ya kupokea taarifa hizi na tukio hili kwa upande wako kama nesi, lakini pia kama daktari wa hapa, ulilipokeaje?
Kwa kweli tulipokea kwa masikitiko makubwa sana, hospitali nzima kwa ujumla, kuanzia uongozi wa DMO mpaka uongozi wa chini. Kijana tulimpokea hiyo tarehe 9 mida ya usiku akiletwa na gari la polisi, na hakuwa na ndugu kabisa. Kweli ni kwamba hali yake haikuwa nzuri kabisa, majeraha yalikuwa kichwani, mguuni na ametokwa damu, majeraha yanayoonyesha kwamba amekatwa kwa muda na amekaa kwa muda mrefu akavuja. Ni rehema za Mungu tu ndio zilimnusuru huyu kijana. Tukaendelea na matibabu tukiwa katika jengo letu la emergency EMD. Matibabu yaliendelea pale bila kujali tutalipwa nini, atapata wapi pesa kwa ajili ya matibabu. Uongozi wa hospitali ulimpa kibali cha muda cha matibabu ya dharura kwa ajili ya kupata matibabu mpaka hapo ndugu walipokuja na kuendelea na malipo ya matibabu yake. Tunamshukuru Mungu kwamba yuko dini anaendelea vizuri. Ndio.
Natamania sana tungepata walau neno moja kutoka kwako, kama mimi nadhani utakuwa ni dada yake, hata mama yake pia unaweza kuwa. Natamania sana utoe ushauri kwa vijana, lakini pia kwa waajiri ambao wanafanya matukio kama hayo.
Ni inasikitisha sana kwa waajiri. Nianzie na waajiri ya kwamba kweli unapomwajiri mtu usizani kwamba kaota tu, ni kwamba alizaliwa na wazazi na ametumwa kwa ajili ya kuja kutafuta chochote. Yawezekana nyumbani ndipo wanayemtegemea. Tunapokuja kuwafanyia vitu ambavyo vitendo vya kinyanyasaji, ni kweli hata Mungu hapendi. Waajiri wa namna hiyo tuache kabisa. Tuishi na watu kama ndugu zetu, tuishi na watu kama sisi ni wamoja. Angalau tuwe na hofu ya Mungu kwamba tunapoishi na mtu ni ndugu yako, jua hata kama hujazaliwa naye tumbo moja ni ndugu yako. Mtu unakaa naye, anakufuatia maji, anafanya shughuli unazolizompangia, mpe ujira wake, Agana naye kwa amani, kama kwamba amehitaji kwenda nyumbani, basi jitahidi kuagana naye kwa amani ili kesho na kesho kuta mtakutana kwa ajili ya mambo mengine. Na cha msingi mimi ni waase tu vijana kwamba tushughulike makwetu, tushughulike makwetu. Inawezekana. Inawezekana kufanya vibarua hata maeneo yetu, na hata kama unaenda sehemu basi hakikisha kwamba hiyo sehemu uliyoingia iwe ni ya watu wenye hofu ya Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kufanya vitendo kama alivyofanywa kijana huyu Musa. Kweli vilikuwa ni vitendo vya ukatili. Haijalishi Musa alikuwa ana makosa, lakini kwa kitendo alichokifanya mwajiri wake hakikupashwa kabisa. Ya kwamba ni kitendo cha ukatili, ukatili tena uliokisiri. Yes.
Tumalize na nesi ambaye pia yeye ndiye aliyempokea. Nipite kidogo. Nesi, habari?
Nzuri.
Tungependa kufahamu kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Elizabeth Peter Kiama, ni nesi wa wodi ambayo yupo kijana wetu Musa.
Okay. Tunatamania sana kutoka kwako kufahamu hali gani ambayo ulimpokea nayo kijana Musa.
Kwa kweli Musa tulimpokea kwenye hali mbaya ya kusikitisha, kama alivyosema kiongozi wangu, walianzia kule emergency, alipata matibabu yote, amekatwa, hana chakula, hana ndugu, sisi ndio tulikuwa tunamhudumia mpaka baba yake tulivyopata mawasiliano alivyokuja, mpaka sasa hivi mnavyomuona anaendelea vizuri, ni kwa ajili ya hospitali hii na uongozi wote hapa. Mimi sina mengi kama alivyoongea kiongozi wangu hapo aliyopita. Ndio.
Sawa, tunatamania pia kwa upande wako kiongozi amezungumza kwa upande kutoa ushauri kwa waajiri, lakini pia na waajiriwa vijana pia. Kwa upande wako natamania tupate ushauri kwa madaktari wote wanaokutazama hapa, lakini pia manesi kama wewe wanaokutazama
Ushauri kuhusu wao vijana.
na wagonjwa wengine wote.
Mimi sina ushauri sana, sisi tunawapenda wagonjwa wetu na tunawahudumia vizuri. Sina lingine tena, sizeni toa ushauri wa nini, siwezi.